Kings kwa mwaka 2019 yanategemea kuanza tarehe 17 August mwaka huu pale kwenye viwanja vya Mlimani City, na siku hiyo tutaanza na usajili ambapo tunaita timu zote kutoka sehemu zote za Tanzania kuja kujisajili ili kuweza kushiriki kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings. Kama mnakumbuka, Sprite Bball Kings ilianza mwaka 2017 ambapo timu zaidi ya 52 zilijisajili na zikashiriki, na imekuwa hivyo kwa mwaka 2017, 18 na huu ni mwaka wa tatu EastAfricaTV na East Africa Radio wakizindua mashindano haya ya Sprite Bball Kings. Na lengo kuu haswa ni kuhamasisha vijana na pia kuvumbua huu mchezo wa basketball ambao kwa hapa Tanzania umeonekana kwamba uko nyuma kidogo, kwa sababu emphasis kubwa inakuwa inaenda kwenye michezo mingine na basketball imekuwa inarudishwa. Kwa hiyo inarudishwa nyuma. Kwa hiyo kwa sisi EastAfricaTV na East Africa Radio tumeona kwamba kuna ulazima wa kuhamasisha vijana kucheza mchezo huu wa basketball, na ndio maana tulianzisha Sprite Bball Kings mwaka 2017. Sasa kwa mwaka huu kila mchezaji ambaye anaona ana vigezo anaweza kushiriki, lakini tunataka mtu ambaye ana miaka 16 na kuendelea. Lakini pia timu lazima iwe na wachezaji 10 tu, na ni huu mchezo ni kwa wanaume peke yake. Hopefully miaka inayofuata tunaweza, lakini sasa hivi ni kwa wanaume peke yake. Na usajili siku ya Jumamosi tarehe 17 utaanza saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tunaita timu zote ili ziweze kuja pale na kushiriki. Kwa mwaka huu mshindi atapata shilingi milioni 10. Timu ambayo itashinda itakuwa milioni 10, lakini mshindi wa pili milioni 3, lakini MVP atakuwa na milioni 2 pamoja na vikombe. Na kwa miaka iliyopita mwaka 2017 na mwaka 2018 tumekuwa na Sprite Bball Kings champion mmoja ambaye amekuwa ni Mchenga timu ambayo imeshinda mwaka 2017 na imeshinda mwaka 2018. So mwaka huu tunategemea kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa zaidi ili watu waweze kuwatoa Mchenga pale, tuwe na Sprite Bball Kings wapya. Lakini kama iki happen kwamba wataendelea pia ni game na tunataka kuwa na ushindani mkubwa sana. Kumekuwa na mwamko mkubwa kutoka kwa watu mbalimbali kuja kwenye mchezo huu, na pia Sprite kama kinywaji tunasema kwamba TQ yako. Kwa hiyo watu wengi wametii kiu yao kuja tu kushiriki kwenye mashindano, lakini pia kuja kuangalia mashindano. Kwa hiyo tunawaita pia na Watanzania wote waje kusapoti mchezo huu wa basketball kama ambavyo EastAfricaTV na East Africa Radio wameweza kuuinua tena na kuurudisha tena kwenye map, kwa sababu tuseme ukweli, mchezo huu kabisa ulikuwa unaonekana kwamba unakufa, na sisi tumeurudisha tena kwa mara ya tatu, na mashindano haya yamekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunaomba team again nyingi zijitokeze siku ya Jumamosi kwa ajili ya usajili na kushiriki kwenye mashindano haya. Na baada ya usajili huo tutaenda kwenye mtoano ambapo tutakuwa tunacheza mechi mbalimbali ambazo tutafanya mtoano mpaka pale tutakapokuja kupata timu mbili ambazo zitaenda kwenye finali na kupata mshindi wa mwaka 2019.